Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Naam, it's another beautiful day, another beautiful time, another beautiful Monday, ladies and gentlemen. Once again, tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middle Simba. Behind the MIC nimesimama mtu mzima mwenyewe Middle Simba, MIDDLE3DD3 Simba Young, OG kabisa and COZ. Kabla tujaenda kutazama au kusikiliza kile ambacho kimetukutanisha leo hii, kwanza kabisa nipende kutumia muda huu kuwapa pongezi Waislamu wote ulimwenguni ambao wanafunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Unajua mtu anapofunga ni baraka, so zile baraka lazima nikupe pongezi. Kuna baadhi ya watu wanasikitika sana kuona watu wanafunga. No, anamtafuta Mungu wake hapo, anakaa karibu na Mungu wake, so lazima umpe pongezi. Lakini kwa wale ndugu zangu ambao pia na wafungi na ni Waislamu, nipende kuchukua nafasi hii kuwashauri kwamba tumieni mwezi huu kidogo kukaa karibu na Mwenyezi Mungu, mtumie mwezi huu kufunga. Na kwa wale ndugu zangu wa Kristo pia nipende kuchukua nafasi hii kuwashauri kwamba kipindi kama hiki kidogo, kwa wale ndugu zangu ambao wanatetema, wale wadada ambao wanatetema kidogo, jaribuni kujistiri, yani vaa nguo fulani hivi ambayo itaficha maumbo yako, ili hata Muislamu akipita asione mambo ambayo yanajiri humo ndani. Usimfanye akafungua mtu bila hata yeye mwenyewe kutaka. E bana, Waswahili wanasema kwamba siku zote ukiona king'ora kinalia, ajua kuna mawili kama sio matatu yametokea. Kwanza kabisa, huenda kuna mgonjwa amezidiwa, so anapelekwa hospitali kubwa kupatiwa matibabu. Ukiona pia king'ora kinalia, huenda kuna jambazi mkubwa amekimbia, so anakimbizwa na polisi. That's why polisi wanaliza kile king'ora. Pia ukiona king'ora kinalia, huenda kuna hali ya hatari, na siku zote waga inaashiria hali ya hatari. Jambazi akitoroka, hiyo ni hali ya hatari, that's why wanapiga king'ora. Mgonjwa amezidiwa, hiyo ni hali ya hatari pia, that's why wanapiga king'ora. Sasa kwenye industry hii ya muziki, ukiona king'ora kinalia, jua kuna mtu anataka kunguruma. This time around ni zamu ya Diamond Platnumz, mwenyewe anajiita Simba. Ebane, Diamond Platnumz baada ya kuachia vibao kadha wa kadha, nakumbuka siku ya tarehe 21 mwezi April, siku ya tarehe 21 mwezi April ilikuwa majira ya usiku usiku fulani hivi, Diamond Platnumz aliachia kibao chake cha The One tangu mwaka 2018. So sasa hivi ni mwendo wa back to back, mabalaa juu ya mabalaa. Hiyo tarehe 21 mwezi April, I mean mwezi wa 4, aliachia kibao chake cha The One, ngoma ambayo before alikuwa amemshirikisha kuna jamaa mmoja anaitwa King Tede, then end of the day tukaona ametoa akiwa mwenyewe. Lakini tarehe 3 mwezi Mei mwaka 2019 aliachia kibao chake cha pili ndani ya mwaka huu, naizungumzia ngoma Inama featuring Fally Ipupa, bonge moja la ngoma. Ebane, Kiingereza inaitwa Bend Over kwa wale wenzangu wazungu ambao hawajui vizuri Kiswahili. Unajua humu kuna wazungu, kuna Waswahili, kuna wazungu, kuna watu kutoka Ufaransa na sehemu nyingine kadha wa kadha. So kwa Kiingereza Inama tunaita Bend Over. Na napenda kukujuza kwamba hii ngoma ndo habari ya mjini nchini Kongo pamoja na nchini Ufaransa. Unajua Kongo huwa anaongea Kifaransa. So baada ya Diamond Platnumz kumshirikisha Fally Ipupa humo ndani, design fulani kama imepenya hivi nchini Kongo pamoja na nchini Ufaransa. And Diamond Platnumz haya huwa anayaita malengo, yani anateka soko la nchi fulani. Baada ya kuteka zile nchi za magharibi, right now anataka kupenya mpaka nchini Ufaransa, muziki wake uweze kuingia huko. Ebane, Diamond Platnumz inaonyesha dhahiri kwamba huu mwaka amedhamiria kufanya mambo mengi ambayo kiukweli naweza nikasema ni zaidi ya makubwa. Cause kuna picha fulani hivi right now zinasambaa sana mitandaoni, kama unavyoona hiyo ya kwanza inamuonyesha ameachama mdomo, kuonyesha ana njaa na ana kiu kweli kweli, akiwa na huyo jamaa. Huyo jamaa anaitwa WAWA SALEGY. Huyo jamaa ni raia wa nchi ya Madagascar, amemshirikisha Diamond Platnumz kwenye ngoma and soon as possible itaenda kuachiwa. Jamaa ametumia ukurasa wake wa Instagram huo huo wa WAWA SALEGY kuandika ujumbe kwa lugha ya Kifaransa nadhani. Hiki sijui kitakuwa Kifaransa au la. Jamani sijui vizuri hii lugha itakuwa lugha gani. Na kwa wale ambao wanajua Kifaransa mnaweza mkatusaidia. Sijui Dieu Messi Favita yeah Tati Tanzania. Ni tabu tena ni tabu kweli kweli. Lakini huku chini akaandika kwa lugha ya Kiingereza, sasa lugha ambayo naweza nikasema Ni mama language ya dunia. Akasema go back to Madagascar, kwamba narudi nchini Madagascar. Ingoma waliifanya wakiwa wote nchini Ufaransa. Kama unakumbuka kuna kipindi Diamond Platnumz alienda nchini Ufaransa, so ingoma wakaifanya wakiwa nchini huko na wakashoot video wakiwa nchini humo humo. Diamond Platnumz, as you know, huwa anakuwa mnyama sana punde anapoona kideo, yani kamera is hapa, akiona kamera tu anageuka simba kweli kweli. So jamaa anakuwa mnyama kupita maelezo. Unaweza kuona tu hizo picha, inaonekana ngoma itakuwa kali na sio ya kitoto tena, ni kali kweli kweli. Jamaa aliandika go back to Madagascar, akaweka bendera yao ya Madagascar, then akasema thanks a lot to Diamond Platnumz, to his manager Salam. At the time is so enough. Aliendelea kwa kuandika maneno mengine kadha wa kadha kwa kumshukuru Diamond Platnumz kwa kumpatia hiyo collab. So tujiandae kwa kitu kingine tena kipya kutoka kwa Diamond Platnumz na Wawa Salegy. Bane, ni tabu tena ni tabu kweli kweli. Umwaka una mabalaa kutoka kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz. Na yeye mwenyewe pia aliwahi kusema, nikinukuu maneno ambayo aliwahi kusema kwenye kipindi chake kile, not kipindi chake kumradhi, aliyosema kwenye radio yake ya Wasafi FM kwenye kipindi cha Block 89, alisema kwamba umwaka ni back to back, so anaachia mashine juu ya mashine, akitoa mashine anaweka mashine, so ni mashine juu ya mashine. Mbali na hii ambayo ameshirikishwa, maana hii inaonekana ameshirikishwa na ujamaa, nayo inaonekana ni kisanga tena kisanga kweli kweli, maana sio kwa kuacha mauko mdomo jamani. Ebane, baada ya Wawa Salegy kuachia ngoma ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz, tutegemee ngoma nyingine kutoka kwa nguli huyu wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz. Ebane, sitaki kuwa mwongeaji sana. It's your time now. Niachie maoni yako hapo chini, na maanisha drop your comment kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Behind the MIC nilikuwa nimesimama mtu mzima mwenyewe Middlesimba MIDDLE3DD3 Simba Young OG kabisa and COZ. Sasa kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Mimi huwa natumia jina moja tu nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakomentisha kinoma noma. Ebane, sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye, till the next time.
This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.